Ambao wanajuana na Jamleck Kamau vizuri, na pia rambirambi za wenzangu ambao wa chama ambacho ninaongoza cha Democratic Party, DP. Kabla sijaenda sana, ningetaka tu kumjulisha mmoja wangu ambaye ni my deputy Jane Mbuthia. She is the deputy party leader, Democratic Party. Niko naye James Mwangi, National Organizing Secretary. Wale wengine wameenda maombolezi pande za Nanyuki, ambapo tumempoteza pia mwenyekiti who served for a long time in Nanyuki and also a former mayor wako pande ile. I know Jamleck stood with me when I lost my mother in 2018, and several of the leaders who are here. And I know it's very difficult. Sometimes you can't even quite tell whether to believe what has happened or unaona kama ni miujiza. Because never, whether she is 96 or whatever, she remains your mother. Na kuna pahali itafika uangalie, eko kana ndani kuo. Unatafuta unashindwa, hayuko. Been said by several other speakers kwamba losing a mother is a great loss. And I know I can imagine the feeling by the words in the Bible, this gift, very special gift, ambaye Mungu amemweka miaka 96. We are not too sure whether we will make it ourselves. So we must celebrate. It's a great gift. When I last met a moderator, na kama ungeangalia kwa hiyo kitabu utaona pahali tumepigwa picha na mama. She was such a jovial person. That was 2013, 13 years ago. At a graduation ya one of our grandsons. A very amiable lady. It's for that reason that I could not miss and to call my brother Jamleck, na nimeshukuru Mushunu, tumejuana, although mimi najua tumekutana tena, na nikajua wale wengine wa familia, kwa sababu naona muda umeenda sana. Ningetaka tu kujibu na nishukuru Reverend kwa mahubiri yako. Sitarudia yale ambayo Senator Joe Nyutu ametukumbusha ya ile drum, mtu ya kupiga drum. Lakini mimi nataka kuhakikisha wewe Reverend kitu kimoja tu. Hii mambo umesikia, na kwa sababu uliitaja pale ati iko mtu anagawanya ati kitu anasema kitu inaitwa Mount Kenya East na Mount Kenya West. Mimi nimesimama hapa. Huyo kijana ambaye anapiga mdomo sana, wanafanya kazi na Lee. Huyo kijana alikuwa amejaribu kusimama bunge toka 2002, akajaribu kiti ya councillor akawekwa chini na mama mmoja hapo. 2007 akajaribu chini, 2013 chini, 2017 chini, 2022 hii mtu unaona anaitwa Kasongo ndiye alinipembeleza mimi, akaniambia hii mtu ameumia sana. Patia yeye tikiti ya DP. Nikamwambia huyu namjua sana, hawezi pita, hakuna hawezi pita, unajua kwa sababu ya mdomo. Hajui kuongea na watu. Huyu Kasongo akanipembeleza tu akaniambia tafadhali JB, hii mtu anataka sasa kufanya ati tufanye nomination ya chama yangu ya UDA na mimi najua ataanguka. Mpatie tu aende ashindwe kule mbele. Mimi nikaambia Ruto ni sawa tu mtume kwangu. Lakini nikajiuliza, nitapatia mtu tikiti alafu aende aanguke? Kwani hata wewe Ruto unanichukua namna gani? Si ananibeba ufala sana? Ati ananiambia chukua huyu kwa sababu wewe unajua naangukaga huko kwenu.
Like, we chukua tu mpatie tikiti aende akaanguke huko. Sasa mimi nikarokota kijana, eh? Sinaona ni kirefu sana. Karokota nikapeleka kule kwa wananchi, namwambia hapana, tupanda tumia lugha nzuri, pole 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 pole. Kijana akarudi akapata kiti. Kama sio mimi kumshika mkono kwa sababu ya hilo mdomo yake, watu walikuwa wamemkataa kule. Sasa kumbe Ruto wakati ameanza hii ukora yake, akaona mimi namwambia, anaambiwa na ndugu yangu Riggy G, wewe unafanya hii makosa, sisi tunalalamika. Mpaka mwishowe Ruto ameanza anakamata mpaka kijana yangu. Unachukua kijana ya Attorney General alafu unaficha. Nikaenda mpaka kwake nikamwambia mimi najua ni wewe uko naye, piga simu, pigia huyu anaitwa Nurdin. Dakika hiyo kupiga, kijana akaachiliwa. Ndio nikajiuliza wale wazazi na relatives wa wale wengine wengi mamia ambao wameshikwa na hawana fursa ya kufikia rais, waseme wachilia yangu, nani atakuwa msaidizi wao? Na mnakumbuka wakati huo ndio huyu ndugu yangu Riggy G akaenda akaita press conference, akashifu hayo maneno sana. So nataka kukuhakikishia Reverend, ule kijana msimsikize, dawa yake iko hapa. Hakuna kitu ati anasema ati tutagawanya mlima, ati tufanye nini, agawanye mlima gani? Sasa pale nyumbani kama sikushika yeye mkono angepata kiti. Kwa sababu sasa amedanganywa na Kasongo atakuwa pamoja, si yake na, unajua mtamuona tu huku akirandaranda, atakuwa hakuna pahali atakuwa. Kwa sababu hakuna pahali, ni kudanganywa wanadanganywa. Tunataka kuhakikishia this congregation, kwa sababu moderator ulisema iko mtu anataka kugawanya ati mlima hii ati hii east na west. Alafu ndio nikaambia Joe Nyutu, akasema, nimwambia Nyutu hata wewe unataka, nimeambia Kanini Kega, wewe Kanini Kega pia wewe wacha kugawanya mlima. Kwa sababu Kanini Kega amezungumza akasema Riggy G, Martha, mshikane hii mlima ikuwe kitu kimoja. Akasahau, nikaona ala, kwani hata yeye anataka kugawanya mlima? Na mimi niko hapa tu. Lakini ameniambia ni vile unajua ameingia sasa upande huu juzi juzi. So bado hajashika mambo vizuri. Lakini niseme hivi, whether we like it or not, si lazima mwaka ujao tarehe 10 ya August, si lazima tuingie kwa debe. Ni lazima tuingie kwa debe. Na mtu lazima aambie wananchi niliwaahidi hivi. He spoke about value addition. Umefanya nini? We never spoke about Nyota. Ndugu yangu Riggy G yako hapa. Kwa manifesto ya Kenya Kwanza ama ya UDA hakuna kitu inaitwa Nyota Fund. Kwa sababu hiyo ilikuwa mradi ilianzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. It was a negotiation happening with the World Bank. My brother, friend Matiang'i will confirm to you. He was the one who was chairing the cabinet subcommittees. In fact, in cabinet for the first time ililetwa. Ndugu yangu Riggy G anajua hiyo maneno ya Nyota ililetwa na Ababu Namwamba. Unajua watu wana sasa imekuwa, unajua hii ni kitu hata ukiwa hapa kama unataka kunitumia 22,000 utaondoka hapa huko Reverend kweli? Ni kuweka tu kwa mtandao M-Pesa pa. Inahitaji tushinde drama tukicheza dance ati vijana hivyo tumeonyeshwa hapa. Surely have we ever seen this kind of drama of a president? Ati rais anashinda akiiba, ati anaenda kudistribute 22,000 kwa vijana. Hata PS ule anaitwa Susan Mangeni wakati ya hizo hafla akizungumza.